Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Nini cha kufanya kama unajiona kama mtumwa katika ndoa yako? Wewe upo kwenye ndoa lakini unajiona kama mtumwa kwenye ndoa yako. Nini ufanye? Acha kutumia muda wako mwingi kumfikiria mtu ambaye hatumii hata sekunde 5 kukufikiria wewe. Watu wengi hudhania kwamba kuwa upendo ni kumfanyia kila kitu anachokitaka mwenzi wako, kujaribu kumridhisha kila wakati hata kama hujisikii kufanya hivyo. Hapana, huo si upendo bali ni utumwa. Kama uko kwenye ndoa ambayo unajiona kila kitu unafanya wewe na mwenzi wako hafanyi kitu chochote cha kukufurahisha, basi unapaswa kurudi hatua moja nyuma. Ndio, najua unaona kuwa labda nikizidisha kitu atanipenda zaidi. Hapana, ukizidisha zaidi ya hapo atakuchukia na atakuacha kwa kuwa utakuwa ni kero kwake. Kama uamini, hembu nenda kapike chai sasa hivi. Halafu weka sukari ya wastani kisha mpelekee huyo mume wako. Sukari ni tamu na wote tunajua. Halafu kesho nenda kapike tena chai kisha chukua sukari ile ile weka, lakini sasa zidisha kipimo mara 5 ya kipimo ulichomwekea mwanzo, kisha mpelekee huyo mwenzi wako, halafu utakuja kuniambia. Ndiyo, upendo wako ni kama sukari, ni mtamu pale ambapo unafanya kwa kiwango, lakini ukishazidisha kiwango basi unakuwa kero. Ukizidisha kumpigia simu mara kwa mara kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumuuliza unaendeleaje mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumnyenyekea, wewe ni kero. Ukizidisha kumfanyia chochote kile, wewe ni kero, na utakuja kuachwa tu au kutelekezwa, kwani kama ambavyo hatukunywa ile chai yenye sukari nyingi, basi ataboeka na upendo wako. Hivyo hembu na wewe anza kujipenda. Acha kunyenyekea sana, acha kumbembeleza sana mtu. Akikuambia yuko sawa, acha kuuliza tena mara mia mia. Jipende wewe, jifanye mambo ya kukupa furaha kama kanuna zake bila sababu na hataki kukuambia, muache. Acha kumuuliza uliza kama mtoto mdogo. Unaumwa? Umefanya nini? Sijui nini na nini? Una nini? Kwani huko ulikotoka kuna nini? Kazini kumetokea nini? Acha, mwache. Mwache anune. Akichoka atakukuta wewe una furaha na maisha yako. Hembu anza kujipenda leo. Amka na acha kuwa mtu wa kulizisha watu. Usifanye kitu kwa kumlizisha mtu. Basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili upate darasa linalofuata. Asante na karibuni tena.